Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanafunzi, tukiwa tunaendelea na masomo yetu, tumeamua kutengeza hii dummy tutorial iwe ni mwongozo utakuelekeza jinsi gani ya kureset module test yako. Kwa kawaida kwa kutumia hizi Moodle platforms kunakuwa kuna rangi tofauti tofauti zinakuwa zinajitokeza unapo attempt quiz. Most common kwamba kunakuwa kuna rangi ya kijani, lakini pia kuna rangi nyekundu, kuna na rangi manjano. Of course tunajua kama ukiwa umefanya module test zako umejibu maswali na imetokea rangi ya kijani, maana yake umepatia majibu. Ikitokea nyekundu maana yake umekosa, lakini ikitokea manjano ni moja kati ya errors ambazo zinakuwa sana zinajitokeza, lakini kuna na rangi nyingine tofauti tofauti zinajitokeza. So ikiwa uta attempt course na au I mean module test yako itatokea rangi manjano, kwa hiyo mwanafunzi unatakiwa ufanye resetting. Na hii kuna mwanafunzi anaweza kufanya mwenyewe ambayo tunasema ile self services. Unaweza kuomba request ya kureset course alafu uta state na reason. Lakini pia kuna kwa mfano kama kwenye midterm test au final exam, mwanafunzi huwezi ukareset wewe mwenyewe, sisi tunafanya. Lakini pia ikiwa imeshindikana, tunakuwa tunawasiliana na help desk moja kwa moja kwa ajili ya kuombea request. So hii video itakupa mwongozo jinsi gani ya kureset. Once ukishaingia kwenye akaunti yako kama inavyoonekana hapo, ambapo hapa ni kwenye dashboard. Wakati umeingia umeattempt, umekuta test yako imetokea rangi manjano, cha kufanya unabonyeza dashboard ambayo itakuleta sehemu hii kama unavyoiona, ambapo katika hii sehemu ukiteremsha sehemu ya chini itategemea na view unayoitumia, aidha kama ni kwenye simu au kompyuta. Ukiteremka kuna sehemu pameandikwa request. Katika category hii kuna course waiver, wewe utaingia kwenye quiz reset, ambapo ukibonyeza hapa itakuleta sehemu hii ambayo kwenye request application, ambapo ukiingia kwenye hii utakuja sehemu palipoandikwa click here to apply. Once ukishabonyeza hapa itakuleta katika uwanja huu ambapo hapa yatatokea yale masomo yako na zile module ambazo tayari umesha reset. Kwa hiyo simple, utakuja utachagua, kwa mfano pengine ni unataka module test ya 8 ndio iliingia njano katika somo la English. Make sure kule tayari umesha note kwamba ni somo gani na module gani. Kwa hiyo baada ya hapo unateremsha hadi hapa chini ambapo hapa anakuambia uandike sababu gani ambayo ilopelekea umereset. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali zinaweza kujitokeza, inawezekana tatizo la kimtandao, sometime umeme ulikatika. Kwa hiyo unakuwa unaandika, lakini huandiki kwa Kiswahili, unaandika kwa lugha ya Kiingereza. Baada ya kuandika hiyo sababu, unabonyeza hapa submit application. Once ukisha submit hii request yako itaenda kwenye help desk moja kwa moja. Baada ya hapo ndani ya masaa 8 almost utapokea, na sometimes hata ikichelewa inaweza kazidi masaa hapo kutokana na request ambazo zimetumwa, lakini on time zinakuwa zinatumwa. So kitu cha muhimu kwa wanafunzi unatakiwa uzingatie hizo, kwa sababu ukiachia tayari pale umepoteza maksi zako. I hope this video itakuwa ni useful na itakupa mwongozo, na ikiwa kama unahitaji ufafanuzi zaidi, wasiliana na sisi kwa kupitia akaunti ya IRO au kwa kutumia group yetu ya Student Services. Inshallah tupo kwa ajili ya kukupa mwongozo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atujalie elimu yenye manufaa. Assalamu alaikum.